Asubuhi njema watazamaji, wasikilizaji na wale ambao muko pamoja nasi katika hii ibada pale manyumbani. Ningependa kuchukua fursa hii kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Ni siku nyingine njema ambayo Mungu ametuwezesha hata katika hii hali ya uhuru wetu kuwa umepungukiwa kwa kiasi, kufika mbele zako ili tukaweza kukuletea neno moja kwa moja kutoka hapa kanisani mwetu kupitia mtandao. Bwana apewe sifa. Kwa majina yangu naitwa Moses Mwangi, nimeokoka, Kristo ni Bwana katika maisha yangu. Namshuhudia huyu Mungu kwa maana tangia nimpatie maisha yangu sijaweza kupata haya. Bwana apewe sifa. Kusimama na hili neno, Bwana ainuliwe. Na kwa hivyo kabla tuingie katika neno la leo, ningependa tukaweza kuinamisha nyuso zetu mahali popote ambapo upo, ili tukaweza kumwamini huyu Mungu akaweza kunena pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asanti kwa ajili ya asubuhi nyingine njema na siku nyingine kuu ambayo umeifanya. Tunaliinua neno lako, tunakutukuza, tunatoa shukurani kwa uaminifu wako Mfalme. Tangia Baba wakati ambapo ulituumba, mbingu na nchi zimekuwa zikikumbwa na changamoto, lakini ee Mungu ungali katika kiti cha enzi na unatupa tumaini ya kwamba tuzidi kukutumainia wewe, kwa maana utatuokoa. Hivyo hata wakati wa sasa Jehova, tunaomba ukaweza kunena pamoja nasi. Nimesimama mbele ya watumishi wako, nimesimama mbele ya kanisa lako Mfalme. Nitumie tu kama chombo kunena na watu wako. Tupe neno la amani, neno la uponyaji, neno la kuhuisha, neno la kutia nguvu wakati kama huu ambapo maisha ya binadamu yamekumbwa na msukasuko. Kwa hivyo Bwana, nena nasi na alika Roho wako akaweze kuwa mwalimu, akaweze kuwa mkufunzi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Amen. Amina. Bwana apewe sifa. Jamaa mmoja ambaye alikuwa mkufunzi na ambaye alikuwa amehitimu kisomo cha hapa duniani, ama ukipenda kisomo cha mafundisho, Bwana apewe sifa. Ilifika wakati mmoja huyu jamaa hakuwa amemwamini Mungu. Alikuwa ni baadhi ya watu ambao hawakubali ya kwamba kuna uwezekano ama kuna uwepo wa Mungu kuumba mbingu na kuwa Mungu hata wakati wa sasa anatawala. He was an atheist. Praise the name of the Lord. Na sasa wakati mmoja, kama ilipokuwa desturi yake kuingia pale darasani, alikuwa ni mkufunzi katika mojawapo wa vyuo vikuu. Akaingia pale darasani na baada ya kuwaamkua wanafunzi wake akawapa jaribio. Akawaambia, siku ya leo ningependa tukaweze kufanya jambo tofauti kulingana na vile ambavyo huwa ni mwelekeo wetu na utaratibu wetu wa kila siku. Bwana apewe sifa. Na hivyo akaweza kuambia wanafunzi wake, ningependa kila mmoja vijikaratasi ambavyo nitapitisha ukaweza kuyaandika maneno haya. Bwana apewe sifa. Na kwa hivyo karatasi zikapeanwa, plain papers ambazo hazikuwa zimeandikwa jambo lolote, lakini wakaambiwa ya kwamba hata msinakili majina yenu, nakilini tu maneno haya. Maneno yenyewe yalikuwa God is dead. Bwana apewe sifa. Wakaambiwa wanafunzi, darasa mzima, kila mmoja akaweza kuandika God is dead. Bwana apewe sifa. Najua ni jambo la kusikitisha. Sijui kama siku ya leo ni mimi na wewe tungepewa hiyo jaribio. Wakati kama huu ambapo maisha ya binadamu yana misukasuko, wakati kama huu ambapo ulimwengu mzima umeghadhabika, hatujui mahali pa kukimbilia, tungeandika nini? Lakini darasa kwa kupenda, ili kila mmoja, hakuna mwanafunzi ambaye huwa hapendi kuhitimu masomo ya hapa duniani. Na kwa hivyo wakaambiwa ya kwamba na yule mkufunzi, ukiandika hivyo mtihani wangu wewe utakuwa umeupita. Bwana apewe sifa. Ni baadhi ya majaribio ambayo huwa tunapitia tukiwa mahali hapa duniani. Kwa hivyo darasa mzima kila mmoja akawa yuko katika kijikaratasi chake Na wanaandika "God is dead, God is dead." Kwa Kiswahili ni kwamba Mungu amefariki, kama Mungu hayuko hai. Kukawa na jamaa mmoja miongoni mwao, akaangalia kila mmoja wao, jirani yake ameandika "God is dead", yule ambaye alikuwa mbele yake ameandika "God is dead", lakini huyu jamaa Roho wa Mungu akamshukia, kwa maana alikuwa ameweka imani yake katika Kristo. Akaandika kwa lile jikaratasi, "God is not dead." Bwana apewe sifa. Kwa Kiswahili ni kusema Mungu yuko hai. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo wakati ambapo mtihani uliisha ama jaribio, yule mkufunzi akatembea akaweza kuchukua yale majikaratasi, akaona kwa mmoja yule kijana ameandika "God is not dead." Akashangaa sana, kwa maana yeye alikuwa an atheist, alikuwa hamwamini Mungu. Na kwa hivyo baada ya kutahayarika, baada ya kuokota zile vijikaratasi, akasimama pale mbele akasema, wengine wenu wote mumefaulu, lakini kuna mmoja tu ambaye huo mtihani hajaweza kufaulu. Bwana apewe sifa. Yule jamaa akaitwa na akaulizwa, je, tuelezee kama darasa nzima, tuelezee kama ulimwengu mzima, ni jinsi huyu Mungu wako yuko hai. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Petero anatuweka katika hali kama ile. Bwana apewe sifa. Wakati tuko katika maisha ama safari ya imani, Petero analeta neno kuzungumza pamoja nasi kuhusu jiwe ambalo lilikuwa kuu, lakini lilikataliwa na wajenzi, kama vile ambavyo wengi wa wale wanafunzi walikataa kuwa Mungu yuko hai. Bwana apewe sifa. Ningependa tu msomaji wetu wa Kiswahili kama yupo akaweza kutusomea neno kitabu cha Petero wa kwanza mlango wa 2 kuanzia pale 4 akasoma mpaka mstari wa 9. Petero wa kwanza mlango ni wa 2, tuanzie mstari wa 4 mpaka wa 9. Karibu.
Tusome neno la Bwana. Mwendeeni yeye aliwe jiwe lililo hai, lililokataliwa na wanadamu, bali kwa Mungu ni teule na la thamani kwake. Ninyi nanyi kama mawe yaliyo hai mmejengwa kuwa nyumba ya Roho, mpate kuwa ukuhani mtakatifu, mkitoa dhabihu za kiroho zinazokubaliwa na Mungu kwa njia ya Kristo Yesu. Kwa maana maandiko yasema, tazama, naweka katika Sayuni jiwe la pembeni, teule lenye thamani, na kila amwaminie hata aibika. Kwenu ninyi mnaoamini, yeye ni wa thamani. Lakini kwao wasioamini, jiwe lile walilokataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Na tena jiwe lenye kuwafanya watu wajikwae, mwamba wa kuwafanya waanguke. Wanajikwaa kwa sababu hawakulitii lile neno kama walivyowekwa tangu zamani. Mstari wa 9. Lakini ninyi ni taifa teule, ukuhani wa kifalme, ili kutangaza sifa zake yeye aliyowaita kutoka gizani mkaingia katika nuru yake ya ajabu.
Shukrani.
Asante.
Bwana abariki neno lake. Bwana apewe sifa. Petero anatuletea hali kama ile ambayo wanafunzi walikuwa wamewekwa na mkufunzi wao. Bwana ainuliwe. Na wengi wao wakaanguka yule mtihani. Lakini Petero anasema mwendee yeye jiwe lililo hai. Bwana apewe sifa. Pale ninaona kinaya ama ninaona contradiction. Praise the name of the Lord. Wakati mwingi huwa tunasema mawe hayana uhai. Kwa maana jiwe hata ukalipiga, ningependa uangalie nguzo ambazo zimeumbwa na jiwe. Bwana ainuliwe. Hata ukaligonga, hautasikia siku moja likilalamika, mbona unaniogonga, unaniuliza nini? Hautasikia likijitetea. Mara mingi huwa tunasema ya kwamba mawe hayana uhai. Praise the name of the Lord. Lakini wakati wa sasa Petero anatuambia mwendee yeye jiwe lililo hai. Bwana ainuliwe. Praise the name of the Lord. Anatuzungumza kuhusu Mungu wetu. Bwana apewe sifa. Ni jiwe ambalo lina uhai. Lina uhai kwa maana yeye tangia mwanzo amekuwa ni Mungu katika maisha ya binadamu. Bwana apewe sifa. Alijaribiwa na kila hali Yesu Kristo, lakini kwa yote yale akaweza kuyashinda. Na hivyo Petero anainua tumaini letu, anatuambia wacha kughadhabika na mambo mengine, wacha kuangalia mitihani ambayo unapitia, wacha kuangalia hali kama ambayo tulio nayo wakati sasa, muendee yeye jiwe ambalo lililo hai. Praise the name of the Lord. Lenye heshima. Bwana apewe sifa. Nanyi kama mawe. Kwa hivyo kuna mambo mawili hapa. Kuna jiwe ambalo lililo hai ambalo ni Mungu Yesu Kristo, na kuna nanyi kama mawe, mimi na wewe. Kwa maana neno lasema tumeumbika kuwa wana wa Mungu. Praise the name of the living God. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia kwamba Mungu aliumba binadamu kwa mfano wake, na kwa hivyo yeye ana uhai, na hata hivyo sisi katika maisha yetu ni jiwe ambalo sisi tu mawe ambayo ana uhai. Bwana ainuliwe. Ninazungumza ujumbe kuhusu mwamba ambao ni imara, kujiunganisha na huyu mwamba. Wakati kama huu ambapo kuna ghadhabu, kuna kutahayarika, maisha ya binadamu yamekumbwa na changamoto mingi, kuna mafuriko na gharika. Bwana apewe sifa. Biashara zimeweza kurudi katika hali ambayo hakuna furaha. Praise the name of the Lord. Mstari wa 6, kwani imeandikwa katika maandiko. Hapo ndipo ningependa tukaweze kutilia maanani sana. Tazama, naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima. Bwana ainuliwe. Mungu ni jiwe ambalo lililo hai na ni jiwe kuu la pembeni. Wakati mwingi wajenzi wanapojenga ili nyumba ikaweze kuwa na msingi ambao ni imara, Bwana apewe sifa. Kuna jiwe ambalo huwa linawekwa kwenye nyumba kabla ya ujenzi, nalo ni jiwe ambalo ni la pembeni. Bwana ainuliwe. Hili jiwe ni jiwe la manufaa sana kwa mjenzi yeyote, kwa maana hutoa mwongozo kwa mjenzi. Bwana apewe sifa. Ukipenda kujenga nyumba ya ghorofa moja, lazima ujue jiwe la pembeni ama jiwe la msingi litaweza kwenda chini kimo kiasi kipi. Bwana ainuliwe. Ukitaka msingi ambao ulio imara, manyumba makubwa na marefu mno ambayo huwa tunashuhudia katika taifa na katika miji, Bwana apewe sifa. Ukifanya upelelezi, ukweli ni kwamba mjenzi ambaye alijenga lazima msingi wake ulienda chini sana. Praise the name of the living God. Na hivyo sisi maisha yetu yamejengwa katika hili jiwe. Bwana ainuliwe. Tazama, naweka katika Zayuni jiwe kuu la pembeni, teule lenye heshima, na kila amwaminie hata tahayarika, hata haibika. Bwana apewe sifa. Wakati kama huu, sijui wewe, wakati unaona ya kwamba wanafunzi wako nyumbani, pengine mahali ambapo ulikuwa unafanya kazi, kazi ilipungua, ukaambiwa pia na wewe hatutaweza kukupa mshahara, enda ukapumzike. Ukaambiwa wewe chukua ruhusa ya lazima, ukaambiwa wewe utakaa ndio, lakini kiwango chako cha mshahara tutaweza kupunguza kwa 50%. Bwana apewe sifa. Maisha yako umeyapanda katika msingi wa aina gani? Praise the name of the Lord. Bwana ainuliwe. Msingi wako ulikuwa ni hiyo biashara wakati ilikuwa inanawiri, wakati ilikuwa inaenda vema. Msingi wako ni elimu ambayo ulio nayo, ambayo unafikiria kwamba ilikuwa ikikupa kila jambo. Bwana apewe sifa. Lakini siku ya leo Nimekuletea neno la tumaini ya kwamba hata katika hali ambayo tulio nayo, praise the name of the living God, kuna tumaini kwa yule ambaye amejenga msingi wake katika jiwe la pembeni. Bwana apewe sifa. Ndio biashara yaweza kuwa imerudi chini, ndio kunaweza kuwa kuna uhuru ambao umepungua. Wewe ulikuwa umeshika fedha zako, umewekeza katika hoteli, baada ya kuifungua na kukasemekana ya kwamba hoteli hazitafanya kazi. Bwana apewe sifa. Ni maisha yaliyo na ghadhabu, lakini ningependa nikufahamishe asubuhi njema, kama mwamba wako umeujenga katika Kristo, mwamba ambao ni imara, jiwe ambalo ni la pembeni, hata hoteli zifungwe, hata magari yaambiwe hayatakuwa yakisafirisha watu na bidhaa, hautahaibika. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Kwa maana tumaini lako haliko katika mali ambayo ulio nayo. Kama taifa tuweza kuwa tumeghadhabika, hata ikawezekana ya kwamba mahali ambapo huwa kunafanyika utafiti wa madawa mpaka saa hizi hakuja kujulikana dawa muhimu ama dawa mwafaka ya kuponya huu ugonjwa. Lakini ningependa nikuambie wewe, Bwana apewe sifa, ukiweka tumaini lako kwa Mungu hautahaibika. Praise the name of the living God. Hallelujah. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa hivyo weka tumaini lako kwa mwamba ambao ni imara. Wacha turuke mstari wa 9. Neno linasema ya kwamba bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu. Bwana apewe sifa. Watu wa milki ya Mungu. Jambo gani ambalo linakughadhabisha wewe? Praise the name of the living God. Kama mzao wako ni teule, kama maisha yako ni ya milki ya Mungu, taifa ambalo ni takatifu, praise the name of the living God. Haufai kuwa na ghadhabu kwa mambo ambayo unapitia. Ndio kuna upungufu katika maisha, waweza kuwa umepungukiwa kwa njia moja au nyingine, lakini ukiliweka tumaini lako kwa Mungu, ningependa kukufahamisha ya kwamba ni mwamba ambao ni imara, hautatikisika. Bwana apewe sifa. Wakati mmoja Yesu akawa akiwapatia wanafunzi wake habari kuhusu jamaa mmoja ambaye aliamua kujenga kwenye mwamba. Bwana apewe sifa. Nasoma katika kitabu cha Mathayo 7 mstari wa 24 mpaka pale 27. Neno la Mungu huwa linatuambia kwamba kulikuwa na huyu jamaa ambaye alikuwa ni mwerevu na ambaye alikuwa na akili kwa kiasi fulani. Na kwa hivyo akajenga msingi wake katika mwamba ambao ni imara. Praise the name of the living God. Na neno linasema kukawa na mvua, mvua ikaja, lakini hiyo nyumba haikutikisika. Bwana apewe sifa. Praise the name of the living God. Kukawa na mafuriko, pepo zikavuma. Bwana apewe sifa. Lakini hata baada ya mvua kubwa kama ambayo imenyesha hivi sasa, baada hata ya mafuriko kama ambavyo tunashuhudia wakati wa sasa katika sehemu nyingi za nchi, baada ya pepo kuvuma, Bwana ainuliwe. Neno lasema ya kwamba huyu jamaa, kwa maana msingi wake ulikuwa umepandwa katika msingi ambao ni imara. Bwana apewe sifa. Ile nyumba ikatikiswa, lakini isianguke. Praise the name of the living God. Hallelujah. Pepo za korona zimekuja, zimetikisha maisha ya binadamu. Kumekuwa na mvua ya gharika, tumeshuhudia mafuriko. Wengi wetu wameghadhabika kwa maana wapendwa wetu wamekuwa displaced. Praise the name of the living God. Ni hali ambayo ni ya huzuni kwa maisha ya binadamu, hali ambayo hakutukuwa tumetarajia mwanzo wa mwaka. Bwana apewe sifa. Lakini ninakuuliza asubuhi njema, umeweka wapi msingi wako? Bwana ainuliwe. Je, una imani ya kwamba huyu Mungu ambaye niliweka msingi wake nilipoluka mwaka, nilipoanza mwaka huu, ataweza kuenenda pamoja nami hadi mwisho wa mwaka? Bwana apewe sifa. Praise the name of the living God. Hautatahayarika, hautaaibika. Bwana ainuliwe. Kutafungwa na kutakuwa na lockdown.
Praise the name of the Lord. Watu watanena biashara zina matatizo, ndiyo, lakini msingi wako ukiwa katika Kristo, Bwana apewe sifa. Hakuna kuaibika. Praise the name of the Lord. Wakati mmoja wana wa Israeli walikuwa katika nchi ya utumwa, na Mungu akanena na wao maneno, akawaambia kwamba kwa miaka ambayo mtakuwa katika hii nchi ya utumwa, mtakuwa mkipanda na mtakula mazao ya mashamba yenu. Mtazidi kujenga. Ndiyo, mko katika utumwa, mtajenga, lakini mtaishi katika nyumba ambazo mmezijenga. Bwana apewe sifa. Mtazidi kuoa na kuoana na kuzaana. Bwana ainuliwe. Hii inamaanisha ya kwamba ndio ilikuwa ni katika utumwa, lakini maisha ya binadamu, maisha ya wana wa Israeli yalikuwa yanaendelea kama kawaida. Praise the name of the living God. Na akawaahidi ya kwamba baada ya hii miaka nitawaweza kuwatoa katika utumwa, uhuru wenyu ni urejeshe. Praise the name of the Lord. Hakuna jambo ambalo limekuja katika maisha ya binadamu likawa ni la kukaa milele. Bwana apewe sifa. Wakati na hali ni za Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha kufadhaika, wacha kuwa na huzuni, wacha kusononeka. Bwana ainuliwe. Weka tumaini lako kwa huyu Mungu. Panda mwamba wako katika mwamba ambao ni imara. Bwana ainuliwe. Na kuuliza swali msikilizaji wangu, je, wakati kama huu umeyaweka wapi misingi yako? Biashara yako imeunganisha na misingi ama mwamba upi? Familia yako imeweka wapi misingi? Tufani inapovuma, je, pepo za gharika na mvua kama tunavyoshuhudia? Bwana ainuliwe. Mafuriko na changamoto nyingi ambazo zinakumba maisha ya binadamu, msingi huo utasimama. Ni msingi ambao ni imara, ni msingi ambao ni kuu, umejengwa katika jiwe kuu la pembeni. Bwana ainuliwe. Ningependa tu kuguzia mambo kadha wa kadha kuhusu jinsi ya kujiunganisha na huu mwamba. Ni vipi twaweza kujiunganisha na huu mwamba, mwamba ambao ni imara? Bwana apewe sifa. Nitazungumza mambo manne kwa kifupi, lakini baadhi yao matatu nitazungumza kwa kifupi, lakini jambo la nne nitazungumzia kwa kina kidogo. Bwana ainuliwe. Praise the name of the living God. Jambo la kwanza ni neno la Mungu. Ili msingi wako ukaweza kuwa imara, lazima uweze kulipokea neno katika maisha yako. Bwana ainuliwe. Praise the name of the Lord. Kwa maana hili neno ni mbegu. Neno lasema katika kitabu cha Mathayo 13 mstari wa 24. Huwa ni hadithi ya jamaa ambaye alienda kupanda mbegu zake, na baadhi ya mbegu zikaanguka katika michanga tofauti. Baadhi yake zikaanguka katika barabara zikakanyagwa na watu. Zingine zikaanguka katika mawe hazikunawiri. Zingine zikaanguka ndani ya miba zilipokuwa zikikua, maisha yake yakaweza kuwa yamehatarishwa, kwa hivyo hazikunawiri. Lakini kuna mbegu ambazo zilianguka katika mchanga ulionona, nazo neno lasema ya kwamba zilizaa mara 100. Bwana ainuliwe. Neno ni siri la mafanikio. Ukitaka kufaulu siku ya leo, Mungu ananena na Joshua, anamwambia ya kwamba kitabu cha Yoshua 1 mstari wa 8, wacha hili neno likaweze kuwa kinywani mwako, litafakari kila siku, nawe utafanikiwa. Bwana ainuliwe. Unatafakari nini kila siku? Praise the name of the Lord. Jambo la pili ni maombi. Hizi ni funguo ambazo Mungu ametupa kufungua milango ya baraka, milango ya kuinuliwa, milango ya kuendelea na kufunga milango ya laana. Bwana ainuliwe. Marko 11 mstari wa 24, neno linasema, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo funguo tunazo, jinsi ya kutumia tunaifahamu. Bwana ainuliwe. Jambo la tatu ni Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8, Yesu akawa Ana wanafunzi wake na wakati wake kutoka hapa duniani ukawa umefika. Na akawaambia kwamba lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana apewe sifa. Haleluya. Ilikuwa ni wakati ambapo ulikuwa ni maisha ama msingi wa wanafunzi wa Yesu ulikuwa umetikiswa, kwa maana walikuwa wamezoea huyu Bwana tukienenda na yeye katika kutenda miujiza, yeye yuko mstari wa kwanza anatenda miujiza. Kama ni uponyaji, yuko mahali pale, tumeshuhudia akiponya. Bwana ainuliwe. Praise the name of the Lord. Tukienda mapepo yatufukuze, huyu Bwana amekuwa ni kimbilio letu, anatuzuia, lakini sasa anaondolewa ndani mwetu. Bwana apewe sifa. Je, maisha yetu yatakuwa vipi? Wanafunzi wakakuwa na ghadhabu, wakakuwa na wasiwasi, lakini akawaambia kwamba siwaachi peke yenu, nitawapa msaidizi. Praise the name of the Lord. Bwana ainuliwe. Hata sisi katika hali ambayo tulio nayo, hatuko peke yetu, tuna msaidizi, Roho wa Mungu, Roho ambaye ni nguvu zetu, Roho ambaye anatupigania. Praise the name of the living God. Bwana apewe sifa. Yesu akawa na wanafunzi wake siku moja katika merikebu, na akaondoka kwenda mahali kusali. Alipowaacha katika merikebu ama katika bahari, kukawa na mawimbi, meli ikatikiswa, ikayumba yumba. Wakaanza kuona ndio mwisho wetu, maisha yetu hayataendelea tena. Bwana apewe sifa. Lakini katika ile hali Yesu akawa naye, wakati wake kurejea umefika. Praise the name of the Lord. Neno lasema ya kwamba wakiwa katika ile melikebu, mawimbi yamevuma, meli imetikiswa. Bwana apewe sifa. Wakaona mtu ama jamaa akitembea juu ya maji, wakasema lile ni shetani. Praise the name of the Lord. Lakini Yesu akawaambia kwamba la hasha, si shetani, ni mimi nimekuja kuwakimbilia maisha yenyu, ni mimi nimekuja kuyaokoa maisha yenyu, nimekuja kuyanusuru maisha yenu. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Katika gharika ambayo tulio sasa, katika mawimbi ambayo tulio sasa, hatuko peke yetu. Bwana apewe sifa. Praise the name of the Lord. Tuna Mungu anatembea pamoja nasi. Weka tumaini kwake, panda msingi wako kwake. Pepo zitakapovuma, Bwana apewe sifa, atakushika mkono, aseme mwanangu, ninatembea pamoja nawe. Wacha kughadhabika, wacha kuwa na wasiwasi, wacha kutahayarika, wacha kilio, kwa maana mimi Mungu niko pamoja nawe. Bwana ainuliwe. Nikimalizia, msikilizaji wangu, nataka tu nizungumze jambo la mwisho ambalo ni jambo la imani. Ukiweka misingi yako katika huu mwamba, lazima ukuwe na imani. Hii ni gari ambayo huwa, praise the name of the Lord, ni gari ambayo huwa inatuelekeza ama inatusafirisha kila siku. Bwana apewe sifa. Bwana ainuliwe. Na kuna mama mmoja katika kitabu cha Luka 8, ningependa tusomewe mstari wa 43 mpaka 48. Praise the name of the Lord. Neno hili linasema, linazungumza kuhusu Luka 8:43 mpaka 48. Bwana ainuliwe. Praise the name of the Lord.
Tusome. Katika umati huo alikuwepo mwanamke mmoja aliyekuwa anatokwa na damu kwa muda wa miaka 12. Tena alikuwa amegharamia yote aliyokuwa nayo kwa ajili ya matibabu, wala hakuna yeyote aliyeweza kumponya. Huyo mwanamke akaja kwa nyuma na kugusa upindo wa vazi la Yesu. Mara kutokwa damu kwake kukakoma. Yesu akauliza, "Ni nani aliyenigusa?"
Watu wote walipokana, Petero akasema, "Bwana, huu umati wa watu unakusonga na kukusukuma kila upande." Lakini Yesu akasema, "Kuna mtu aliyenigusa, kwa maana nimetambua kuwa nguvu zimenitoka." Yule mwanamke alipofahamu kuwa hawezi kuendelea kujificha, alikuja akitetemeka, akaanguka miguuni mwa Yesu, akaeleza mbele ya watu wote kwa nini alimgusa na jinsi alivyoponywa mara.
Amen. Bwana apewe sifa. Hii ni habari ya mwanamke ambaye alikuwa katika hali ambayo tulio sasa, hali ya kufungiwa ama lockdown, asiweze kutangamana na watu, si kwa miezi 2 kama sisi, si kwa miezi 3 kama mataifa mengine, lakini neno nasema kwa miaka 12. Praise the name of the Lord. Lakini siku moja uhuru wake kurejea ulifika wakati alisikia Yesu yuko katika mikusanyiko ya watu akihubiri, na akiwa katika ile hali asionee haya hali yake, ila tu akaweka tumaini lake kwa mwamba imara, akaenenda na akafika mahali pale, akajipenyeza ndani mwa watu, akaguza kipande cha nguo ya Yesu na shida yake ikaweza kukamilika. Bwana apewe sifa. Uhuru wake baada ya miaka 12 unaweza kupatikana. Lipo tumaini. Haijalishi umeumia miaka mingapi, haijalishi uhuru wako umefungwa miaka mingapi. Bwana apewe sifa. Liko tumaini. Praise the name of the Lord. Baba, katika jina la Yesu tunaliinua jina lako, tunasema ni asante. Asante kwa neno lako, kwa maana umetuahidi tujenge katika msingi ulio imara. Mungu, tunakimbilia kwako. Wewe kwetu ni kimbilio, wewe kwetu ni jiwe Bwana ambalo ni la kutustiri. Hata wakati huu naomba kwa sababu ya nchi, taifa nzima, kanisa lako, Mungu ukaweze kutuonekania. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini. Mungu akubariki, Mungu akuinue. Amen. Shalom, shalom, shalom.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.